بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يقول الحق تبارك وتعالى: وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاء نأت بقرآن غير هذا أو بدله قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحى إلي إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدراكم به فقد لبثت فيكم عمرا من قبله أفلا تعقلون. Surat Yunus aya ya 15 na 16, tukiwa kwenye majlisi ya 9 Ramadhani ya 10. Hizi ndiyo aya ambazo leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutakwenda kuzifasiri kupitia yale yaliyoandikwa na wanachuoni katika vitabu vya tafsiri. Lakini awali, kama ilivyo kawaida, tupate tarjama na maana fupi kwa mukhtasari ya aya hizi. Wa idha tutla alaihim ayatuna bayinatin, na wanaposomewa aya zetu zilizo wazi. Qala alladhina la yarjuna liqa'ana, husema wale ambao hawataraji kukutana nasi, kumwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, iti biqur'anin ghairi hadha, hebu tuletee, tujie na Qur'ani tofauti na hii, au badilhu, au ibadilishe. Qul, sema ewe Muhammad, ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, haikuwa ni juu yangu wala sikuwa na mamlaka kuibadilisha Qur'ani mimi mwenyewe binafsi. Innattabi'u illa ma yuha ilai, sifuati isipokuwa kile ambacho nimeletewa wahi kwacho. Inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin adhim, hakika mimi naogopa adhabu ya siku ya mwisho, siku nzito, ikiwa nitamuasi Allah azza wa jalla kwa kufanya hili ambalo mnataka nilifanye. Qul, endelea kusema ewe Muhammad, law shaa Allahu ma talawtuhu alaykum wala adrakum bih, law Allah azza wa jalla ingelitaka nisingewasomea hii Qur'ani wala nisingewajuza hii Qur'ani. Lau Allah ingetaka asingenifanya mimi kuwa mtume, hivyo nisingekuwa na nafasi ya kuwafundisha Qur'an wala kuwasomea Qur'an. Faqad labithtu fikum umran min qablihi, kwani kwa hakika nimeishi kipindi kirefu kabla ya kupewa wahi nikiwa na nyinyi, mwanijua. Na wakati wote huwa sikusema kwamba mimi ni mtume, nimekuja kusema leo, jamani, hivi hamuoni kwamba mimi ni mkweli? Afala taqilun, hivi hamna akili za kuzingatia mkatafakari, mkavuta picha, mkapata uhalisia? Aya hizi zinatusimulia sehemu nyingine katika ukaidi, inadi, jeuri, kiburi walichokuwa nacho makafiri wa Kiquraish waliokuwa wanaishi na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kila uchao walikuwa wanafanya jitihada katika kumpinga Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wanajaribu namna mbalimbali katika kuipiga vita da'wa ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kikubwa kilichokuwa kinawakera ni pamoja na hii Qur'an, kwa sababu wanafanya mambo wanayoyafanya, zinateremka aya za Qur'ani zinawafedhehesha. Wanapanga mipango wanayoipanga, zinateremka aya za Qur'ani zinakuja kupangua mipango yao, mpaka ikafika wakati wakatamani lau hii Qur'ani ingeliteremka mara moja kwa mkupuo, ili waijue mwanzo mwisho, wawe na uhuru wa kufanya mambo yao. Lakini Allah azza wa jalla akamwambia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa qur'anan faraqnahu litaqrahu ala an-nasi ala mukthin wa nazzalnahu tanzila qul aminu bihi aw la tu'minu innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla alayhim yakhruna liladhqani sujada.
Wayaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula ila akhir al-ayat. Kwa hiyo Allah anamfichulia siri mtumewe Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba wao walitamani Qur'ani tuiteremshe mara moja kwa mkupuo, lakini sisi tunaiteremsha polepole, linuthabbita bihi fuadak, katika malengo ili tukupe thabati katika moyo wako. Wanasema maneno ya kukuudhi, wanapanga njama mbaya dhidi yako, lakini tunaiteremsha Qur'ani, tunakuliwaza, tunazifichua siri zao, tunakupa moyo. Kwa hiyo katika vitu ambavyo vilikuwa vinawakera makafiri wa Kiquraish ni pamoja na yale yanayoteremshwa ndani ya Qur'an. Sasa katika aya hizi Allah Azza wa Jalla anatueleza sehemu katika matakwa yao walikuwa ama waliokuwa wakiyataka yafanyike ndani ya Qur'an. Walileta mapendekezo ya mabadiliko, wakihisi Qur'an ni kama vile katiba iliyotungwa na binadamu, inafika wakati haifai kutumika, watu wabadilishe baadhi ya vipengele ili viendane na maisha. Kumbe Qur'an ni tofauti kabisa. Qur'an ni desturi ambayo Allah Azza wa Jalla ametupa wanadamu tuitumie, na ni kitabu ambacho ni salihun likulli zamanin wa makan. Ni kitabu ambacho kinafaa kwa kila muda na kwa kila zama na kwa kila kaumu. Hawezi kutokea mtu akawa ni mkweli kwa madai yake kwamba sheria zilizopo ndani ya Qur'ani zimepitwa na muda. Yeye atakuwa ndiye aliyepitwa na muda. Hawezi akatokea mtu akasema sheria zilizopo ndani ya Qur'an ni za kikatili, yeye ndiye atakayekuwa mkatili. Bali kila zama zinavyosonga mbele tunaona ni kama vile mataifa yamekosa namna ya kuhukumiana zaidi ya kurudi kwenye Qur'ani kwa namna moja au nyingine. Imeonekana sheria zilizopo ndani ya Qur'an hata kwa wale ambao si Waislamu ndiyo sheria rafiki kwa mwanadamu. Kwa hiyo kadri zama zinavyoendelea ni kama vile umma unatoa ushahidi kwamba Qur'ani ni kitabu cha kweli, ijapokuwa si kwa maneno ya moja kwa moja. Nyinyi mna mifano mingi ambayo mnaijua. Ulimwengu wa kiuchumi na biashara umefika wakati unaona kuiendesha dunia kwa njia ya uchumi wa riba ni kama vile dunia imekaribia kuangukia pua. Sasa hivi Islamic economy inasomwa tena katika level za masters na kuendelea katika nchi za wale ambao si Waislamu. Lengo nini? Huku kote tumesoma, tumefanya, hatujatoboa. Hebu turudi katika Uislamu, asa tukapata namna. Na kweli kama watakuwa wa kweli watapata namna. Turudi kwa hawa makafiri ambao waliishi wakati ambao Qur'ani inateremka. Kwa hiyo vile vidongo vinawafikia vikiwa bado vya moto, vinawauma kweli kweli. Wa idha tutla alaihim ayatuna bayinat, ay idha quri'a ala haula'i almushrikin ayati kitabillah alladhi anzalnahu ilayka ya Muhammad, zinaposomwa aya za kitabu cha Allah kwa hawa washirikina, kitabu ambacho tumekiteremsha kwako wewe Muhammad, zinaposomwa aya za Qur'an bayinatin, aya ambazo ziko wazi, wadihatin ala alhaqi, aya ambazo ziko wazi katika kuibainisha haki. Na walillahi alhamdu, wao walikuwa ni Waarabu na Qur'ani imeteremka kwa lugha ya Kiarabu, kwa hiyo walikuwa wanaielewa vilivyo bila ya kuuliza maana sehemu nyingi. Kwa hiyo penye kemeo wanaelewa hili kemeo, penye vitisho wanaelewa hivi ni vitisho. Ndio maana Allah akaisifu Qur'ani kwamba aya zake ni bayinat, ni aya ambazo ziko wazi. Kuna ule uwazi wa kawaida ambao kila mmoja anaufahamu. Alimamu Shafi'i amegawa uelewa wa watu katika Qur'an, akasema kuna ule uelewa ambao kila anayejua lugha ya Kiarabu ataelewa, na sehemu kubwa katika Qur'ani ni aina hiyo. Kuna aya ambazo huwezi kuelewa isipokuwa inapotoka tafsiri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna aya ambazo huwezi kuzielewa isipokuwa Allah anapozifasiri mwenyewe. Kuna aya ambazo huwezi kuzielewa mpaka uwe msomi wa aina fulani, Wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna Ilmi yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina wama yadhakkaru illa ulul albab. Lakini kuna zile aya ambazo anayejua Kiarabu katika hali ya kawaida, kama walivyokuwa Waarabu wa zama zile za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, walikuwa wanaelewa, na sehemu kubwa katika Qur'ani ni aina hiyo, kwa sababu Allah kaiteremsha Qur'ani ili iwe ujumbe kwa watu wote. Si kitabu ambacho kina ugumu wa hivyo, lakini si kitabu ambacho kinatupa ujasiri tukifasiri kabla ya kujua maana. Lakini aya za Qur'an Allah Azza wa Jalla anazisifia kuwa ni aya zilizo wazi zenye kubainisha mambo. Wa idha tutla alaihim, na wanaposomewa hao wasiokuwa Waislamu, ayatuna, aya zetu ambazo ni aya za Qur'an, bayinatin, aya zilizo wazi, zenyewe ziko wazi katika kueleweka, lakini pia bayinat ni aya ambazo zinabainisha mambo. Kwa hiyo wanapoisikia Qur'ani inasomwa wana react vipi? Wanazipokea vipi aya za Qur'an? Allah anasema qala alladhina la yarjuna liqa'ana, wanasema wale ambao hawataraji kukutana nasi. Hili neno la yarjuna liqa'ana linajikariri sana, la yarjuna liqa'ana. Qala alladhina la yarjuna liqa'ana, wanasema wale ambao hawataraji kukutana nasi, wale ambao hawaamini kwamba kuna kufufuliwa, hawaamini kwamba kuna siku ya malipo, hawaamini kwamba waja watarudishwa kwa Allah Azza wa Jalla kwa ajili ya malipo. Aliyetenda wema alipwe kwa wema, aliyetenda uovu alipwe malipo yanayofanana na uovu wake. Qala alladhina la yarjuna liqa'ana, wanasema wale ambao hawataraji kukutana nasi, hawaamini kwamba ipo siku ya malipo. Wanasemaje? Na wanaokusudiwa hapa ni makafiri. Qala Qatada rahimahullah, anasema Qatada, yani mushriki Makka, wanaokusudiwa ni wale washirikina wa Makka. Katika sifa zao kubwa walizokuwa nazo ni pamoja na inkarul ba'thi, kupinga suala zima la kufufuliwa. Kwa hiyo Allah Azza wa Jalla anawaelezea kwa sifa hiyo, ni kama vile anaendelea kuwasema vibaya, kwa sababu sifa hii si sifa nzuri. Kwa hiyo anaikariri hii sifa, qala alladhina la yarjuna liqa'ana, ili kuonyesha watu hawa wanaosema ni watu wa sampuli gani, wana sifa ambayo si sifa nzuri. Kwa hiyo hawa watu ni makafiri wa Makka. Waqala Muqatilun, na anasema mfasiri mwingine ambaye ni Muqatil, hum khamsatu nafarin, hasa waliosema haya maneno yanayokuja walikuwa ni watu watano: Abdullah ibn Umayya al-Makhzumi, Walid ibn al-Mughira, Mikrazu ibn Hafs, Amru ibn Abdullah ibn Abi Qais al-Amiri na Al-As ibn Amir ibn Hashim. Inawezekana hao walikuwa ndio wasemaji wakuu, lakini wanasema kwa niaba ya wenzao. Qala alladhina la yarjuna liqa'ana, husema wale ambao hawataraji kukutana nasi, wakiongozwa na hawa watano. Wanasemaje kumwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, iti biqur'anin ghairi hadha au badilhu. Ewe Muhammad, tunakuomba utufanyie moja kati ya mambo mawili, lakini yote mawili ni uharibifu wa kitabu cha Allah Azza wa Jalla. Jambo la kwanza tunakuomba iti biqur'anin ghairi hadha, hebu tuletee Qur'ani tofauti na hii unayoisoma. Hii inatuumiza sana, hii inatukera sana. Maana yake ni kama vile wanasema in kunta turidu an nu'mina bika, ikiwa kweli unataka sisi tukuamini, tuna masharti mawili. Sharti la kwanza, iti biqur'anin ghairi hadha, tuletee Qur'ani tofauti na Qur'ani hii. Kwa nini hii hamuitaki? Qala almufassirun, wanasema wafasiri maana ya haya maneno mpaka wamehitajia waletewe Qur'ani tofauti na hii, maana yake iti biqur'anin, tuletee Qur'ani ambayo laisa fihi, hakuna ndani ya hiyo Qur'ani utakayotuletea Sabu alihatina, matusi ya kutukanwa miungu yetu. Walaysa fihi, lakini pia tuletee Qur'ani ambayo hakuna ndani yake dhikrul ba'thi wan nushur, kutajwa mambo ya kufufuliwa, sijui mambo ya hisabu, mambo ya kiyama. Wa illam yunzilhu Allahu hakadha, hata kama Allah hajaiteremsha hivyo, lakini wewe fanya namna. Angalia, kuna vitu vinatukera. Iti biqur'anin ghairi hadha, ukitaka tukuamini tuletee Qur'ani tofauti na Qur'ani hii, au badilhu, au ibadilishe. Tuletee Qur'ani tofauti na hii au ibadilishe. Kuna tofauti kati ya hivi vitu viwili walivyoomba. Tuletee Qur'ani tofauti na hii au ibadilishe. Iti biqur'anin ghairi hadha, njoo tujie na Qur'ani tofauti na hii, au badilhu, au ibadilishe. Narudia ili muitafute hiyo tofauti, yani sijekawa niomba kitu kimoja. Iti biqur'anin ghairi hadha, tuletee Qur'ani tofauti na hii, au badilhu, au ibadilishe. Alimamu Sam'ani pamoja na Alimamu Al-Qurtubi pamoja na wengine Allah warahamu, wanasema fa in qala qailun, ikiwa msemaji atauliza ايش الفرق baina qawlihi iti biqur'anin ghairi hadha wa qawlihi au badilhu alaysa ma'nahuma wahid. Ikiwa muulizaji atauliza kuna tofauti gani kati ya haya maombi, tuletee Qur'ani tofauti na hii au ibadilishe. Aljawabu, wanasema jibu litakuwa ni hili, anna ma'nahuma mukhtalif. Kwanza tuafikiane kuwa maana ya hivi vitu viwili ni tofauti. Kuletewa Qur'ani tofauti na hii au kubadilishiwa Qur'ani, haya ni maombi mawili yenye maana tofauti. Faqaulihi, maneno yake aliposema iti biqur'anin ghairi hadha, tuletee Qur'ani tofauti na hii, maana ya haya maneno yajuzu an yatiya bighairihi ma'ahu, inafaa aje na hiyo Qur'ani nyingine hata kama hii pia itakuwepo. Aje na Qur'ani nyingine mbadala, hata kama hii itakuwepo, lakini tutakuwa tutumii sana. Aje na nyingine, hii iwepo, lakini atuletee nyingine. Iti bi Qur'ani ghairi hadha, hii hatuna shida nayo, hii endelee kubaki, lakini kunahitajia nyingine. Hiyo nyingine ndiyo ambayo tutaitumia, kama alivyofanya Mayahudi kwenye Taurati. Mayahudi Taurati kole wanaibadilisha, lakini hawajakoma hapo, wakatengeneza kitabu kingine kinaitwa Talmud. Kizungu wanakihitaje? Maki Talmud ni kwa Kiarabu. Inawezekana neno la Kizungu pia linakaribiana na hili la Kiarabu. Hiyo Talmud wanafanya ni kama vile kitabu mbadala kwa Taurati. Talmud ni maneno tu ya wale ambao wanawaita wasomi miongoni mwao. Wamekusanya rai zao, maono yao, utashi wao, wakasema hiki ndio kitabu mama kwa Mayahudi. Sasa yaliyomo ndani ya hiyo Talmud, Allahu Akbar, ni maajabu matupu, unyanyasaji mtupu, ubaguzi mtupu. Kwa Mayahudi asiyekuwa Myahudi pepo haramu. Sio hivyo tu, hadhi yake ni kama hadhi ya mnyama. Asiyekuwa Myahudi kwa Mayahudi kazi yake ni kumtumikia Myahudi na mambo mengine mbalimbali. Hiyo Talmud lau kama wataisoma wale ambao si Mayahudi, sio katika Banu Israili, sidhani kama wangeendelea kuwapenda Mayahudi. Kuna watu si Waislamu na si Mayahudi. Tunaposema Mayahudi ni jamii tofauti kabisa, ni katika kizazi cha Nabiullahi Yaqub, watoto wa Yahudha ndio wanaitwa Mayahudi, ndio waliotumiliziwa Nabiullahi Musa. Nabiullahi Musa hakutumilizwa kwa watu wote kama Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, alitumilizwa kwa watu maalum sawia na Nabiullahi Isa alitumilizwa kwa watu maalum. Kwa hiyo leo anayejiita Myahudi au Mnasara na si katika ile jamii iliyokusudiwa kupelekewa Nabiullahi Musa au Isa, sijui tutumie lugha gani, anataka kujipeleka tu sehemu ambayo wenye hiyo sehemu hawamtambui.
Dini ambayo inawatambua watu wote na inawapokea ni hii aliyoifundisha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mayahudi na Manaswara katika asili hawaelewani, lakini wengi katika wale ambao wanajiegemeza kwenye dini hizo hawalitambui hili. Kwa hiyo tulikuwa kwenye mfano, Alyahudu walipewa kitabu wa Taurat, lakini waliona Taurati haiwatoshi, wakabuni sheria nyingine, mienendo mingine, wakaitia kwenye kitabu ambacho kinaitwa At-Talmud. Kwa hiyo walichokuwa wanataka hawa kufaru Makkah min Quraish kwamba Muhammad, ikiwezekana hebu tafuta kitabu kingine ambacho kidogo kitakuwa chepesi, hata kama hii Qur'ani itakuwa bado ipo, lakini hicho kitabu kingine itakuwa ndio kitabu mbadala ambacho tunakifuata. Ndio maana ya iti bi Qur'anin ghairi hadha au badilhu. Lakini ombi lao la pili kwa maana au tubadilishie, kwa maana la yakunu hadha almaana illa an yatruka hadha alkitab wa yati bighairihi. Qalahu Sam'ani. Maana ya tubadilishie ni kwamba achana na hiki kabisa, tuletee kingine mbadala. Hiki hatukitaki kabisa, tuletee kingine mbadala. Kwa hiyo ni vitu viwili, ni maombi mawili tofauti. Ni kama vile kwenye ombi la kwanza wanasema sio lazima kwetu utuletee Qur'ani nyingine, inawezekana ikawa ni hii hii, lakini ukabadilisha baadhi ya vipengele. Ombi la kwanza hilo, sio lazima uiondoshe hii Qur'ani yote, unaweza ukaondosha tu baadhi ya vipengele. Ombi jingine iondoshe yote. Kwa hiyo amua moja kati ya mawili, ima uiondoshe Qur'ani yote au ibaki hii lakini kidogo ifanyiwe editing, waondoe baadhi ya vile vipengele vigumu vigumu ambavyo vinatukera. Maskini hawajui haya yote hayawezekani kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, sababu Qur'ani si maneno ya Allah. Lakini angalia majibu ambayo Allah kampa mtumewe Muhammad alayhi salatu wassalam. Qul, sema ewe Muhammad, kuwajibu wale waliokuja na maombi haya tena bila jazba. Ma yakunu li an nubaddilahu min tilqa'i nafsi, haikuwa katika uwezo wangu, sina ubavu huo wa kuibadilisha Qur'ani kutoka kwangu mimi mwenyewe. Qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, sema haikuwa juu yangu, sina uwezo wa kuibadilisha Qur'ani kutoka kwangu mimi mwenyewe, min indi, kutoka kwangu, sababu Qur'ani si maneno yangu, hivyo siwezi kuibadilisha mimi. Lakini Bwana Mtume alichokikataa ama alichoelekezwa akikatae kwenye aya hii ni kitu kimoja, at-tabdil. Qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, sema sina uwezo wa kuibadilisha Qur'ani kutoka kwangu mimi binafsi, kwani Qur'ani si maneno yangu. Fanafa an nafsihi ahada alqismaini, akapinga kwamba kuna moja kati ya viwili walivyoomba yeye hakiwezi, wa huwa tabdil, nacho ni kubadilisha. Tumesema kubadilisha maana yake nini hapa? Kiondoshwe hiki kiletwe kingine kabisa. Li'annahu alladhi yumkinuhu, kwa sababu hicho ndicho kinachowezekana kwa binadamu. Yani tulete kitabu chengine cha kibinadamu binadamu, kwa sababu ile kubadilisha baadhi ya vipengele siwezi, nitachanganya maneno yangu na maneno ya Mungu, itakuwa hayajakaa katika tungo moja. Sasa kilichokuwa rahisi tuondoe chote hiki tulete cha kwetu. Sasa hata hicho rahisi pia mimi sikiwezi. Inawezekana ikaonekana kuleta kitabu kizima ni rahisi kuliko kubadilisha, lakini mantiki ni kwamba hiki kitabu ni maneno ya Allah. Ikiwa tutabadilisha baadhi ya vipengele tuweke vingine vya kwetu, hili ni gumu, sababu itakuja kubainika tu kwamba hiki kitabu sicho, mbona maneno haya haeleweki, ni ya nani? Hapa inaonekana sio ya kibinadamu, lakini hapa ni kama vile ya kibinadamu. Kwa hiyo hili la kubadilisha ni jepesi, lakini gumu zaidi.
Kuliko hili la kuikataa Qur'ani yote tuipige chini, tulete Qur'ani nyingine ambayo sasa itakuwa imekaa kibinadamu binadamu. Hili ni rahisi, lakini pamoja na urahisi wake pia siliwezi. Fanafa an nafsihi ahad alqismain wa huwa at-tabdil li'annahu alladhi yumkinuhu, kwa sababu kubadilisha ndio kitu ambacho anakiweza. Maana yake ni kwamba kama kubadilisha siwezi, kuwaletea Qur'ani nyingine yenye mchanganyiko ndio siwezi kabisa. Na lau ingelikuwa inawezekana ningefanya hiki ambacho nawaeleza, lakini sikiwezi. Fanafa an nafsihi ashala alqismain liyakuna dalilan ala nafi as'abihima bitariqi alawla. Kwa hiyo akasema hiki ambacho ni chepesi kinawezekana kwa binadamu, kama walivyofanya Mayahudi wakatengeneza Talmud, ijapokuwa ukiitazama tunajua haya si maneno ya Mungu, lakini ili mradi tuna kitabu kingine mbadala. Kwa hiyo kama hili jepesi siliwezi, ina maana hili jingine ndiyo gumu zaidi kwangu. Qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi. Qala almufassirun wa hadha minhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam min ba'di mujarati as-sufaha, idh la yasduru mithla hadha al-iqtirah an al-uqala. Na Bwana Mtume katoa jibu hili ni kama vile anawajibu majibu yanayoendana na akili zao, kwa sababu ombi kama hili aslan haliwezi kutolewa na watu wenye akili timamu wanaojua kwamba hiki ni kitabu cha Allah. Ni kitabu cha Allah alafu mabadiliko mwataka ayafanye binadamu, haiwezekani. Kwa hiyo akawapa jibu linaloendana na akili zao. Qala almufassirun, wanasema wafasiri, maombi yao yanalenga moja kati ya vitu vitatu au vyote. Waliposema iti biqur'anin ghairi hadha au badilu, tumeelewa maana, tuletee Qur'ani tofauti na hii au ibadilishe. Lakini kilichokuwa kinawakera nini mpaka wakaomba haya mambo? Kwa hiyo wanatueleza wanachuoni kwamba inawezekana ni moja kati ya vitu vitatu. Ahaduha, la kwanza, annahum saalu, walichokikusudia hasa walimuomba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam an yuhawwila alwa'da wa'idan walwa'ida wa'da walhalala harama walharama halala. Dhakara hadha Muhammad ibn Jarir at-Tabari. Lengo lao la kuomba haya mabadiliko, walichotaka wao, zile aya ambazo zimekuja kuwaonya wanaotenda maasi zibadilishwe ziwe zina wabashiria kheri, kwamba walevi, wazinifu fi jannati naim, walikuwa wanataka hivyo. Na zile aya ambazo zimekuja kuwabashiria kheri, malipo mazuri, watenda wema, zibadilishwe baada ya kuwa kheri iwe ni shari, kwamba hakika waliomwamini Allah na kutenda mema wataingia motoni. Walikuwa wanataka hivyo ili wao wawe katika upande wa amani. Ikishabadilishwa khalas, ina maana maisha yataendelea vile vile. Qur'ani itakuwa yani haijakuja kubadilisha chochote. Lilikuwa lengo lao hilo la kwanza, kama walivyotaja baadhi ya wanachuoni. Waqala ba'dhum, na walisema au wamesema baadhi ya wafasiri, saaluhu, walichomuomba hasa Mtume Muhammad kupitia haya mambo mawili, iti biqur'anin ghairi hadha au badilhu, an yusqita ma fi alqur'ani min aibi alihatihim wa tasfihi ahlamihim, qalahu Ibn Isa. Lengo ni kwamba yatolewe ndani ya Qur'ani yale maneno ambayo yanasema vibaya miungu yao na akili zao, kwamba afala taqilun, hivi jamani hamna akili, mbona mnaabudu vitu ambavyo si vitu? Kama ilivyokuja katika kisa cha Nabiiullah Ibrahim katika suratul Anbiya, uffil lakum walima ta'buduna min dunillah afala ta'qilun. Baada ya kuwa tayari anayavunja vunja masanamu, alafu sanamu kubwa akaliacha akaliwekea shoka. Jamaa wakaja wanaulizana, imekuwaje, imekuwaje, imekuwaje? Wakasema hakuna, hapa itakuwa ni yule bwa mdogo yule Ibrahim ndo kafanya haya matusi. Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Huyu dogo alikuwa anayataja masanamu vibaya sana, itakuwa yeye ndo kafanya huu kiritimba. Sema muiteni tuje tumuulize. Akaitwa Ibrahim, imekuwaje wewe ndio umefanya hivi vitu? Ah, mimi wapi? Nani anashoka? Ushahidi uko wapi?
Hili sanamu kubwa ndio linashoka. Wakamwambia Ibrahimu, wewe unajua kabisa haya masanamu hayazungumzi, hayasemi. Kwa sababu aliwaambia liulizeni hili kubwa hili ndio lenye ushahidi, ndio lenye shoka. Akamwambia Ibrahimu, unajua masanamu hayasemi, hayazungumzi, tumuulizaje huyo? Akamwambia ala, sasa inakuwaje vitu havisemi, havizungumzi, havina akili, alafu mnaviabudu? Jamani, kweli hii ni sawa? Uffil lakum walima ta'buduna min dunillah afala taqilun. Wazee wakatoa maamuzi magumu baada ya kushindwa hoja. Na siku zote watu wa batil wakishindwa na nguvu ya hoja hutumia hoja ya nguvu. Alaysa kadhalika? Wakishindwa na nguvu ya hoja hutumia hoja ya nguvu. Uffil lakum walima ta'buduna min duni llahi afala taqilun qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Wakakosa namna ya kumjibu, akasema jamani, moto, fire. Moto ukaandaliwa, akatumbukizwa kwenye moto. Ndivyo mabepari walivyo. Mkijadiliana hivi kihoja, ukimshinda tu hoja, weka ndani. Na kweli unawekwa. Ah, haki yangu jamani, imekuwa hivi, imekuwa vile, weka ndani, mimi ndio mwenye mamlaka. Qalu harriquhu wansuru alihatakum. Jamani, kutetea hii miungu, huyu lazima achezee kibiriti. Kweli Nabiiullah Ibrahim akachezea kibiriti, lakini Allah azza wa jalla kwa kuwa ndiyo muumba moto na muumba kuni, qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Kwa hiyo walichokuwa wanakitaka hawa Makuraishi katika hili ombi lao, iti biqur'anin ghairi hadha au badilhu, zinyofolewe nyofolewe zile aya ambazo zinahitaja miungu yao vibaya, kwamba haisikii, haioni, haiwashi, haizimi. Innal ladhina tad'una min duni llahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u la, haina uwezo wowote. Na wao wanajua kwamba haina uwezo, lakini madamu wameshapenda wanataka kila mtu apende. Waqila, lakini pamesemwa kwamba waliomba ombi hili lengo lao likiwa isqatu ma fihi min dhikri al-ba'th wan-nushur, qalahu az-Zajjaj. Walitaka haya walioyataka kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ikiwa lengo kubwa ziondoshwe zile aya ambazo zinazungumza masala ya kiyama, sijui adhabu nini na nini, yaondoke haya. Hizi ni jitihada za wanachuoni, lakini fil akhir haya yote yalikuwa yanawakera, na huenda waliomba waliloomba, lengo lao ikiwa kila kipengele kinachowakera kisiwepo. Iti biqur'anin ghairi hadha au badilhu, tuletee Qur'ani tofauti na hii au ibadilishe. Fayakunu almaana, hivyo basi itakuwa maana ya aya hizi, iti biqur'anin, tuletee Qur'ani ambayo, yani ukitaka tukuamini, in kunta turidu an nu'mina bika, ukitaka tukuamini, iti biqur'anin, tuletee Qur'ani ambayo laisa fihi, hakuna ndani ya Qur'ani hiyo kutukanwa miungu yetu, mambo ya kiyama na kufufuliwa. Hata kama Allah hajaiteremsha hivyo, faqulhu min indi nafsika, wewe mwenyewe tunga utakavyoitunga. Tunaomba hiyo Qur'ani itokayo kwa Mungu ije na mabadiliko haya. Iti bi Qur'anin ghairi hadha, hiyo itokayo kwa Mungu ije na mabadiliko. Au badilhu, au ikishindikana wewe badilisha. Walipoomba ombi hili, Allah akateremsha aya hii na akampa jibu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qul, sema ewe Muhammad, ma yakunu li an nubaddilahu min tilqa'i nafsi, mimi siwezi kuibadilisha. Taban hili la kuletewa Qur'an tofauti na hii haliwezekani, kwa sababu anailifanya nani? Ni Mungu. Haya mabadiliko ya kitabu hiki hiki, ili ibadilishwe hii Qur'an, anatakiwa afanye Mungu mwenyewe, hilo halipo. Tuzungumze hili la kibinadamu. Hili la kibinadamu mimi pia siliwezi. Qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi. Kwa nini huwezi? Kwa sababu nimechorewa mstari mwekundu. In attabi'u illa ma yuha ilayya, ay maana yake ma attabi'u fi kulli ma amurukum bihi ayuha alqaum, Wa anhaakum anhu illa ma yunziluhu ilayya rabbi wa ya'muruni bihi, katika yote ninayowaamrisha na yote ninayowakataza mimi sifuati isipokuwa kile nilichoteremshiwa na Allah azza wa jalla. Sasa nabadilisha nini? Maamrisho sio yangu, makatazo sio yangu, siwezi kubadilisha. Hapa kuna masala wanayajadili wanachuoni, mas'alatu naskhi alqur'ani bisunna. Bwana Mtume anasema siwezi kubadilisha kwa sababu ninachofuata ni kile nilichoamrishwa na kufunuliwa kwa njia ya wahi na Allah azza wa jalla. Ikiwa hivyo ndivyo, je, anaweza kuja maneno ya Mtume yakaendana kinyume na Qur'ani au yakabadilisha hukumu zilizopo ndani ya Qur'an? Baadhi ya wanachuoni wanasema hapana, lakini sahihi ni kwamba inawezekana, kwa sababu yakija maneno ya Mtume kubadilisha baadhi ya hukumu zilizopo ndani ya Qur'an, ina maana hayo si maneno yake binafsi, bali ni wahi, sababu maneno ya Mtume vile vile ni wahi, kama alivyosema Allah azza wa jalla, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa hiyo anachokikataa ni kwamba siwezi kuleta maneno kwa matashi yangu nikaibadilisha hii Qur'ani au nikaleta Qur'ani nyingine, lakini kama Allah ataniamrisha nifanye hivyo basi nafanya, lakini mnachokitaka nyinyi niweke maneno ambayo yataendana na matashi yangu ili yaafikiane na matamanio yenu, hilo siliwezi na haliwezi kutokea. Msimamo huu aliyofundishwa kuwa nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndio msimamo wanaotakiwa kuwa nao warithi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa humul ulama. Wanachuoni wasiwe ngazi kutoka kwa watu wenye nia mbaya kubadilisha hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika watu hatari wenye madhara makubwa kwenye dini ni ulama usu, wengine wanawaita ulama salatin, wanachuoni wa watawala. Akishajazwa dinari na dirham, kiongozi anataka kufanya hivi, hata kama sio halali, atamtafutia tu namna ionekane kwamba anachokifanya ni halal wa jaizun shar'a. Niliwahi kucheka siku moja, lakini kicheko chenye machozi. Kuna bwana mmoja katika nchi za Kiislamu ametoa fatwa kubwa, lakini ina maneno magumu. Akasema mwanamume kunyoa ndevu ni haramu. Ni sahihi, alaysa kadhalika? Lakini alichoongezea kibwagizo, anayenyoa ndevu ni sawa na mwanamke, kwenye mitandao huko. Sasa bwana mmoja akapiga picha ya kiongozi fulani kwenye nchi za Kiislamu, na huyo kiongozi ni Muislamu, lakini kanyoa kidevu balbu. Kapiga picha alafu akaituma pale, akasema na huyu je? Anamuuliza huyo aliyotuma ile fatwa, na huyu je? Akasema ni haramu kwa wote isipokuwa kwa viongozi. Allahu akbar. Maana utasemaje sasa? Sema na huyu anafanana na mwanamke, uone cha mtema kuni. Kweli mara nyingine wasomi wanaishi wakati mgumu, lakini kama wewe ni msomi, hebu simama nafasi yako ya usomi, bainisha haki. Hawa waliokwenda kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, usifikiri walienda kwa maneno tu, walimrubuni kwa vitu vingi, salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Walimrubuni kwa mali, in kunta turidu malan a'tainak, kama wataka mali tutakupa mali uwe tajiri kuliko sisi. Kama unataka cheo tutakupa cheo uwe mkubwa wetu. Kama unataka wanawake wazuri tutakutafutia na binti wazuri tukuozeshe. Na kama wataka vyote tutakupa vyote. Lakini hebu nyamaza, hii Qur'ani kuna maneno huku sio mazuri. Sisi watu wazima na akili zetu zinateremshwa aya zinatufanya sisi wapumbavu. Hivi vitu hatuvipendi. Sasa jiulize, shekhe, ndio umeletewa hiyo khiari, maana Qur'ani ishakamilika, haiteremki tena sasa hivi, Lakini ndio hiyo hiyo ambayo tunairudia. Shekhe bana, da'wa zako hizi mtihani. Sasa kuna moja kati ya mawili, kuna kijumba iki hapa Capri Point, kuna kigorofa Capri Point, Kuna kigari iki hapa Ranger new model Ford Ranger.
Kwenye akaunti tutakuwekea milioni 500, uendelee na maisha yako shekhe. Njaa njaa hizi, acha maisha njaa ya dhiki na tabu. Kama wewe ndio shekhe, wasemaje hapo? Si wajipa udhuru kwamba mimi si niko mmoja, nikinyamaza wengine watasema, ngoja ninyamaze niendelee na maisha. Maisha yenyewe ukiwa shekhe kupata hela bakti nasibu. Kwa hiyo riski imenifuata hii wazi kabisa, mimi nanyamaza, maana sio lazima niseme mimi tu. Mimi tofauti na mtume. Mtume alikuwa peke yake na Qur'an ilikuwa inashuka kwake tu, lakini sisi tupo wingi. Akinyamaza Muhammadaini atasema Hamza Mansuri, akinyamaza Hamza Mansuri atasema Sheikh Mauba, akinyamaza Mauba atasema fulani, akinyamaza fulani atasema fulani. Kwa hiyo wajipa moyo. Kwa hiyo kesho kesho kutwa watu wanakuona mashallah kimya, unakula maisha yako bardan wa salama, raha mustarehe. Inawezekana kimya hichi kimehudumiwa, nasalullah salama. Lakini mitihani kwenye da'wa ipo, ila kikubwa muombe Allah azza wa jalla kwanza akuepushe na mitihani, sababu haya tunayazungumza, lakini hatujui Allah katukadiria nini. Tunatakiwa tumuombe kheri, sije ikafika wakati na mimi hii klipu ikarushwa kwamba namuona jamaa alivyo. Kuna kipindi aliwahi kusema haya maneno, ikaonekana nilichokisema na nilivyo wakati huo ni vitu viwili tofauti. Nasalullah salama, kwa sababu kwenye fitna hakuna mjanja jamani, kwenye fitna hakuna mjanja. Ndio maana Bwana Mtume akatutaka alayhi salatu wasalam tusitamani mitihani, lakini ikikufika vumilia, kuwa na subra. Qul ma yakunu li an nubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi'u illa ma yuha ilayya, ninachofuata mimi ni kile nilicholetewa wahi. Allah akasema waambie hivi, na mimi nawaambia hivyo hivyo, waambie hivi, mimi nasema hivyo hivyo. Ndio maana hata zile qul na mimi nazisema pia qul, ijapokuwa hiyo qul sema naambiwa mimi, lakini kwenye kusoma natakiwa nisome kama ilivyo. Kwa hiyo lazima na qul nayo niisome. Qul ma yakunu li an nubaddilahu min tilqa'i nafsi, na sisi mpaka leo tunasoma qul ma yakunu li an nubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi'u illa ma yuha ilayya. Lakini akawaambia sababu zaidi ya kuwa nafuata wahi jingine, jamani, kuna siku ya malipo. Allah anaweza akaniacha hapa nikala bata nikastarehe, lakini mwisho wa siku nitakwenda kukiona cha mtema kuni. Kwa hiyo nafuata maamrisho ya Allah, lakini pia nazingatia, kwa sababu mimi naamini kuna kufufuliwa na kulipwa. Inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin adhim, naogopa jamani, kuna adhabu ya siku nzito, siku ya kuumiza. Kama nitamuasi Allah azza wa jalla, huenda Allah akaniadhibu hapa hapa duniani, lakini hata asiponiadhibu basi siku ya kiyama kuna habari nzito inanisubiri na mimi siwezi kuvumilia kwenye habari hiyo. Na hili ndio kubwa ambalo Muislamu unatakiwa uliweke mbele kila shetani anapokupambia maasiya. Inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin adhim. Kila shetani anapokuvuta katika maasiya, jiambie katika nafsi yako, inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin adhim. Ndio maana katika wale ambao pametangazwa malipo makubwa watakayoyapata siku ya Kiyama moja kwa moja, wa rajulun da'athu imra'atun dhatu mansabin wa jamal faqala madha inni akhafu Allah. Ndio maana ya inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin adhim. Na kijana ambaye ameitwa na mwanamke mzuri mwenye heshima yake, mwenye senti zake, anamtaka kimapenzi, lakini nje ya utaratibu wa sheria, akasema mimi huko siko, inni akhafu Allah, anamuogopa Allah, nikilifanya hili atakwenda kunifedhehesha yaum alqiyama. Kwa hiyo kila nafsi yako inapokulingania katika maasi, iambie yupo Allah ananiona, na kama nitamkosea atakwenda kuniadhibu siku ya Kiyama. Idha ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqibu. Inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin adhim. Kuamini siku ya mwisho ni sababu kubwa ya kumfanya mtu aishi maisha ya taa. Ni sababu kubwa ya kumfanya mtu awe mbali na maasi.
Kuamini kwamba kuna siku ya mwisho, siku ya malipo, na ndicho kilichopo katika aya hii. Hii ni kuthibitisha kwamba kuna siku ya mwisho, siku ya malipo. Kwa yule ambaye ana imani ya kuiamini hiyo siku, mara nyingi maisha yake huwa yamenyooka. Ndio maana ukiangalia hadithi nyingi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, anapowahimiza watu wafanye kheri au waache shari, katika vitu anavyovitaja ni pamoja na kuiamini siku ya mwisho, sababu ni kishawishi kikubwa cha kufanya kheri na kuacha shari. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaf'al kadha. Kwa nini haijaja man kana yu'minu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi? Katika nguzo za imani zikachaguliwa mbili, al-imanu billah wal imanu bil yawmil akhir. Haina maana kwamba vingine havina umuhimu, vina umuhimu, lakini hivi viwili ni kama vile viashiria vya haraka moja kwa moja kwamba kama unamwamini Allah utafanya kheri, lakini kama unaamini siku ya mwisho utapata nguvu zaidi ya kufanya kheri, kwa sababu unaamini kheri yako haiendi patupu. Kama unamwamini Allah utaacha maasi. Kama unaiamini siku ya mwisho, unapoacha maasi unaamini kwamba naacha maasi, lakini nitakwenda kulipwa kwa subra yangu, yauma la yanfa'u malun wala banun. Kwa hiyo kila nafsi yako inapokuita katika maasi, yakumbuke haya, iambie nafsi yako, inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin adhim. Ai, maana aya hii, inni akhsha min Allah in khalaftu amra, nachelea kutoka kwa Allah azza wa jalla kama nitakengeuka amri zake. Waghayyartu ahkama kitabihi, na nikabadilisha hukumu za kitabu chake. Wabadaltu wahyahu, nikaubadilisha wahyi wake. Faasaituhu bidhalika, nikamuasi katika hilo. Naogopa nini? Adhaba yaumin adhimin hauluhu, naogopa siku ambayo mshike mshike wake utakuwa mkubwa. Mimi siku hiyo sitaki mshike shike. Kwa ili niishi maisha ya salama, maisha laini, maisha burudani, hapa lazima nimridhishe Mola wangu. Nyinyi kasirikeni mtakapokasirika, sibadilishi ng'o walau aya moja. Zitawakera, zitawauma, fanyeni mnavyotaka kufanya, lakini sibadilishi kwa sababu nimepewa jukumu la kuitunza hii Qur'ani, kuifikisha Qur'ani kama ilivyo. Nitalisimamia jukumu hilo. Naogopa nikiondoka nitakwenda kusema nini mbele ya Allah azza wa jalla. Hofu hii aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndio hofu ambayo wanatakiwa wawe nayo warithi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hofu hii ilimfanya Bwana Mtume awe sayyidul atqiya, ndiyo bwana wa wacha Mungu wanaomwogopa Allah azza wa jalla, sababu ilikuwepo akilini mwake istihdar yaumil jazaa. Ndio maana panapozungumzwa ucha Mungu, number 1 huwa ni ahlul ilm, wanachuoni ndio wanakuwa number 1, sababu maarifa yao ya kumjua Allah ni makubwa zaidi kuliko waumini wengine wa kawaida. Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, wanaomuogopa kisawa sawa Allah katika waja wake ni wanachuoni. Kwa hiyo ni ajabu kwa mwanachuoni, pamoja na kuwa ni mwanadamu, lakini maisha yake yakawa yanafanana na yule ambaye si mwanachuoni. Wewe ambaye unamjua Allah, unayejua Qur'an, unayajua maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, halafu unafanya maasi ya kirahisi tu, kama vile mtu ambaye hana ujuzi, hana ilmu, hana utambuzi, haifanani. Sababu hata waumini wa kawaida wanavyomchukulia mwanachuoni ni tofauti, kwamba huyu kwa kuwa anajua kila kitu si mwepesi wa kuingia katika maasi. Ndio maana doa la mwanachuoni ni tofauti na doa la yule ambaye ni wa kawaida katika jamii. Yani leo wewe ukiwa msomi kidogo, ukifanya dogo, kila mtu kaliona na kila mtu atakusema, shekhe, hata wewe. Naam, hata wewe watu wanashangaa kwa sababu wewe ni tofauti, ijapokuwa una moyo na moyo wako una damu, umeumbwa kibinadamu na unatamani, lakini una vitu vingi unavijua ambavyo vinakuzuia kuyafikia yale matamanio yako. Unaweza ukakosea, lakini hufanani kwenye kukosea kwako na yule ambaye Allah azza wa jalla hajampa kile ambacho amekupa wewe. Lakini mwisho wa siku tunaingia sote sisi ndio tunajifunza hivi, eh?
Nasi tumeanza kuwa wasomi, unajua hiki cha halali na hiki cha haramu. Kwa hiyo na wewe muige Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nafsi yako inapokuita katika kumkosea Allah azza wa jalla, iambie inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin adhim. Hapa kuna mambo ya kusema, lakini kubwa, kadiri unavyoendelea kumjua Allah azza wa jalla ndivyo unavyoendelea kumwogopa, na kadiri unavyoendelea kuto kumjua Allah ndiyo kadiri unavyoendelea kupunguza hofu moyoni mwako kwake yeye. Wama qadarullaha haqqa qadri, wasiokuwa na iman hawamtukuzi Allah azza wa jalla kama vile inavyotakiwa kumtukuza. Kwa nini? Kwa sababu hawamjui. Lakini wanaomjua Allah azza wa jalla wanamuogopa, wanamtukuza kwa sababu wanamjua. Qul law shaa Allahu ma talawtuhu alaykum wala adrakum bih faqad labithtu fikum umran min qablihi afala taqilun. Naogopa kama nitaanza kuifasiri aya hii na hisi kama vile tumeshaanza kuchoka. Nayo haina mazungumzo marefu, ila ina mazungumzo matamu. Sasa ili tuyaelewe vizuri, tunatakiwa tuwe kidogo tuko hadhir. Nikiangalia muda naona sio rafiki sana. Kwa hiyo kama mtaniruhusu, aya hii insha Allahu taala itakuwa ndio pa kuanzia kwenye majlisi ya kesho pamoja na aya inayofuata. Kwa hiyo leo tutosheke na hii aya ya awali, wa hiya qaulullahi ta'ala wa idha tutla alayhim ayatuna bayyinatin qala alladhina la yarjuna liqa'a na'ti biqur'anin ghayri hadha aw badilhu qul ma yakunu li an nubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi'u illa ma yuha ilay inni akhafu in asaytu rabbi adhaba yawmin adhim. Si vibaya tukamalizia na faida walau mbili tatu miongoni mwa zile ambazo hatujazitaja wakati tunaifasiri aya hii. Fi hadhihi alayati fawaid, katika aya hii kuna faida. Miongoni mwa hizo faida ni kwamba inatupasa sisi Waislamu tuisome Qur'ani mpaka waisikie wale ambao si Waislamu. Wa in ahadun minal mushrikina istajaraka faajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Wa in ahadun minal mushrikina istajaraka faajirhu, Allah anasema kama atapatikana mmoja katika washirikina amekuomba hifadhi, muhifadhi, kaa naye hatta yasma kalam Allah, lengo ukae naye mpaka ayasikie maneno ya Allah, umsikilizishe maneno ya Allah, ujumbe wa Allah umfikie. Kwa hiyo hili ni funzo elekezo Waislamu, tunatakiwa tuisome Qur'ani sisi wenyewe tuisikie, lakini mpaka waisikie wale ambao si katika sisi. Ukirudi ndani ya Qur'an kuna baadhi ya aya kama vile zinaelekeza, mnaposoma Qur'ani hebu zisomeni kwa sauti ya chini ili wale wasiokuwa nyinyi wasije wakazisikia aya za Qur'an. Mwisho mwisho mwa Suratul Isra, wakati anatoka maelekezo jinsi gani watu wanatakiwa waswali au wasome wanapokuwa ndani ya swala. Aya inasemaje? Mwisho mwisho mwa Suratul Isra, naona imenikimbia mwisho mwisho. Ha? Suratul Isra. Ha? Aiwa. Qul ud'u Allah au ud'u ar-Rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtaghi baina dhalika sabila. Taban aya hii wanaitumia baadhi ya wanachuoni kuonyesha kwamba hata tunaposwali hatutakiwi kutumia vipaza sauti vya nje. Wala tajhar bi salatik, usidhihirishe kisomo chako cha Qur'ani unapokuwa ndani ya swala. Wala tukhafit biha, wala usifiche kabisa. Wabtaghi baina dhalika sabila. Wamesema baadhi ya wataalamu, hii kukatazwa kudhihirisha ni pale ambapo wasiokuwa Waislamu kama wataisikia wataitukana. Kwa hiyo itakuwa wewe ni sababu ya Qur'ani kutukanwa au Allah Azza wa Jalla mwenye maneno yake kutukanwa.
Lakini katika jihadi kuwasikilizisha Qur'ani wale ambao si Waislamu, kama alivyofanya Abdullah ibn Mas'ud. Aliazimia kwamba mimi nitakwenda kwenye Al-Kaaba nitaisoma pale Qur'ani, kama watanipiga wanipige tu. Kweli akaenda akaisoma Qur'ani wakampiga, kesho akarudi tena. Akaisoma wakampiga, akarudi tena. Kwa nini? Qur'ani ni katika vitu tunavyovitumia kwenye da'wa wakati tunawalingania wasiokuwa Waislamu. Pamoja na vitu ambavyo tunatakiwa tuvitumie ni pamoja na nini? Na Qur'an. Kwa hiyo tuisome Qur'ani sisi kwa sisi, lakini tuwasikilizishe Qur'ani wale wasiokuwa sisi, huenda ikawa ni sababu ya wao kuongoka. Kwa hiyo hilo funzo tunafunzwa katika aya hii. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa anapowalingania wasiokuwa Waislamu alikuwa anatumia Qur'an, hana kitu kingine tofauti. Kitu kikubwa alichokuwa anatumia Qur'an, na Allah azza wa jalla anamwambia ndani ya Qur'an, fala tuti'il kafirina wajahidhum bihi jihadan kabira, usiwatii makafiri na pambana nao kupitia Qur'ani mapambano makubwa. Yule bwana aliyemfuata kumletea na pendekezo ya Makuraish kwamba Muhammad ifanye hivi ifanye hivi ifanye hivi, akazungumza we, mwisho bwana Mtume akamwambia umemaliza? Nafikiri Walid ibn Mughira akasema nimemaliza. Akamwambia nisikilize na mimi, kama wewe umesema nimekusikiliza, na mimi nasema nisikilize. Akaanza kumsomea suratu Hamim Sajda, Hamim tanzilun min arrahmanir rahim. Akasoma mpaka akafika aya fulani, akamwambia tosha tosha ya Muhammad, fa in a'radu faqul anzartukum sa'iqatan mithla sa'iqati 'adin wa thamud, waambie kama mtapinga basi nakuonyeni huenda mkasibiwa na kipigo kama kile kilichowasibu watu wa Ad na Thamud. Alipofika kwenye aya hii akamziba mdomo akamwambia tosha, sababu alikuwa anajua kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa kweli, anachozungumza si cha uongo. Akarudi kwa watu wake, wanamuuliza kulikoni, wakasema jamani, huko nilikotoka yale niliyoyasikiliza sio maneno ya mshairi, sio maneno ya kuhani, sio maneno ya mganga wa kienyeji. Nini? Akile ni kitu kingine, maneno matamu. Kwa hiyo unasemaje? Nipeni muda nitawaambia cha kufanya, lakini yale sio maneno ya binadamu. Kwa hiyo Bwana Mtume alikuwa anaisoma Qur'ani inawafikia, na mara nyingine inakuwa ni sababu ya wao kupata hidayah. Wa idha tutla alaihim ayatuna, wanaposomewa aya zetu, bimaana Qur'ani inasomwa hata kwa wale ambao si Waislamu. Na wallahi athari ya Qur'ani ni tofauti kabisa na maneno mengine yoyote ya lugha ya Kiarabu. Yani sisi leo tunaisoma Qur'ani na wengi wetu hatujui maana ya kile ambacho tunakisoma, lakini kuna ladha tunaipata katika nafsi zetu. Kwa hiyo hata asiyekuwa Muislamu unapomsomea Qur'an kuna kitu anakihisi, na huenda hicho kitu kikaendelea kumuathiri mpaka akatamka kalimat at-tauhid. Wa min al-fawaid aidan wa biha nakhtimu, na katika faida, ijapokuwa aya ina faida nyingi, lakini tuhitimishe kwa faida hiyo kati ya faida adhim zinazopatikana katika aya hii ni kwamba wasiokuwa Waislamu wanajaribu usiku mchana namna gani wataifinika Qur'an tangu zama hizo mpaka zama hizi ila qiyami saa. Lakini wanachotakiwa kujua ni kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah, hayawezi kushindwa asilani. Watu wafanye watakavyofanya, lakini madamu Allah ameshaahidi kuilinda Qur'an, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hayupo ambaye atafanikiwa kuiharibu Qur'an, awe msomi atakavyokuwa, haitowezekana ila qiyami saa. Hii ni challenge ya Allah kaitoa, na challenge hii inafanya kazi ila yaumil qiyama. Anaikataa ajaribu, hatoweza, bali zaidi ya hapo atakachovuna ni udhalili na unyonge. Angalia ukubwa wa Allah. Hii Qur'ani inaweza kuhifadhiwa na mtu ambaye hajui maana yake nini, tofauti na kitabu kingine chochote. Leo upewe kitabu kwanza si katika lugha yako, alafu hifadhi yale maneno, waanzaje?
Yawezekanaje uhifadhi maneno ambayo hujui maana yake? Yupo miongoni mwenu hata mmoja hapa ambaye kahifadhi maneno alafu hajui maana ya hayo maneno ni nini? Yupo? Hayupo. Zaidi ya Qur'an haiwezekani. Siku moja nilikuwa niko Sudani, nilialikwa kwenye TV fulani. Waarabu wale wenzetu wanaongea Kiarabu. Sasa wakati tunaongea ongea, palikuwa na kipindi fulani hivi wanaalikwa Waislamu ambao si Waarabu. Nikaulizwa, umehifadhi Qur'ani? Ndiyo. Alichonishangaza yule mtangazaji, yeye alishangaa, lakini swali lake lilinishangaza na mimi kwamba inawezekanaje mtu asiyejua Kiarabu kuhifadhi, mtu ambaye si asli Mwarabu, si Mwarabu yeye, hana asli ya Uarabu, inawezekanaje kuhifadhi Qur'an? Yeye anauliza kwa kunishangaa, lakini mimi hili swali pia nikalishangaa. Yaani wewe Muislamu, yaani unashangaa asiyekuwa Mwarabu kuhifadhi Qur'an? Wewe Muislamu mpaka unaniuliza mimi, yaani inawezekanaje huko kwenu mnahifadhi Qur'an na nyinyi sio Waarabu? Nilichomwambia ni kwamba Qur'ani si kitabu cha Waarabu, ni kitabu kilichoteremka kwa lugha ya Kiarabu, lakini si kitabu cha Waarabu. Qur'ani ni kitabu cha wote. Na Allah aliposema walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir, hii aya inawahusu watu wote. Kila aliyeifuata Qur'ani anaweza kuhifadhi Qur'ani. Hata katika Waarabu wapo ambao hawajui Kiarabu lakini wamehifadhi Qur'ani. Kwa hiyo Qur'ani si kitabu cha Waarabu, ni kitabu kilichoteremshwa kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo haya yote yanaonyesha ukubwa wa Allah Azza wa Jalla na jinsi gani Allah anailinda Qur'an. Hata wasiojua maana ya Qur'an, Allah kawafungulia ufahamu na uwezo wa kuihifadhi Qur'an. Miaka ya nyuma Tanzania ilikuwa kuona hafidhi ni kama vile kituko, lakini leo ni kitu cha kawaida. Tarawih taswalishwa na huyu, huyu sauti yake sio nzuri, huyu kweli kahifadhi lakini sauti mbaya. Tumefika level sasa tunaangalia sauti. Zamani ilikuwa aliyehifadhi tu ndio huyo huyo, ana sauti mbaya, ana sauti nzuri, lakini siku hizi mashallah twadeka wenyewe. Maana Qur'ani imehifadhiwa na bado inaendelea kuhifadhiwa. Lao misahafu ya dunia nzima itakusanywa ipigwe kibiriti, sitwamuita tu Imam Hashim hapa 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 Mwanza, sio Tanzania, Mwanza, sio Mwanza, msikiti wa Ijumaa. Imam Hashim we, haya soma huko, sisi tuandika huko. Alhamdulillahi rabbil alamin, min surati al-Fatiha ila surati an-Nas, yote ameiweka kichwani. Leo vitabu vingine vichukuliwe vichomwe vyote, sijui kana vitaandikika tena, na haijulikani vitaandikwa kwa lugha gani, lakini Qur'an lugha yake ni hii moja. Qur'ani unayosoma ukiwa Tanzania ndio utakayosoma ukiwa Bangladesh, ndio utakayoisoma ukiwa China, ndio utakayosoma ukiwa Albania, ndio utakayosoma ukiwa Ujerumani, wa hakadha. Kwa hiyo maadui wa Qur'ani wafanye watakavyofanya. Qur'ani hii jamani ishashindikana, watu wache na Qur'ani yetu. Wa idha tutla alaihim ayatuna bayinatin, wanaposomewa wasiokuwa Waislamu aya zetu zilizo bayana zenye kubainisha. Qala alladhina la yarjuna liqa'ana, husema wale ambao hawataraji kukutana nasi, wakimwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ili tukuamini, iti biqur'anin ghairi hadha, tuletee Qur'ani tofauti na hii, badilishwe badilishwe, au badilhu, au badilisha kabisa, tuletee Qur'ani nyingine. Qul, sema ewe Muhammad, ma yakunu li, haiwi juu yangu mimi, hainipasi mimi, haifai kwangu, anubadilahu, niibadilishe Qur'ani, min tilqai nafsi, kutoka kwangu mimi mwenyewe tu, sina ubavu huo. In nattabi'u illa ma yuha ilayya, sifuati isipokuwa ninachokifuata ni kile ambacho nimeletewa wahi kwacho. Fanya hiki nafanya, usifanye hiki nafanya. Lakini pia siwezi kubadilisha kwa sababu inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin adhim, hakika mimi naogopa kama nitamuasi Mola wangu adhabu ya siku ambayo adhabu zake ni kali. Hapa tuwe tumefikia ukomo, tutaendelea kesho insha Allah taala. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.